Nzioka, kwako Suleiman.
Asante sana mwenzangu huyo Steve Nzioka akizungumza na walimu. Tusalie kwenye masuala ya elimu. Leo hii waziri wa elimu Julius Migos Ogamba amezungumzia mwisho wa mitihani ya KCSE na vile vile amezungumzia masuala ya KJSEA ambao katika siku wiki mbili zijazo wizara hiyo ya elimu itakuwa ikitoa matokeo hayo na kuelezea mikakati na ni vipi wanafunzi watakuwa wanaorodheshwa kujiunga na shule mbalimbali za sekondari ya juu. Hebu tusikilize alichokisema wakati wa kufunga karatasi hizo za mwisho.
The students from the month of July have been piloted, have been informed of how to select, and in fact they have already done the selections. The selection will be based on the competency of the student, the marks that they've gotten on the assessments that have been done. And remember, this particular examination had 60%. Previously, what they have done through their study in junior school would be amounting to 40, will account for 40%. So there is a placement criteria that has already been developed and which has been explained to the students and which they use to select the schools depending on their strength and their
Bila shaka ni kuzungumzia masuala ya KJSEA hayo ambayo